Philibert Felician Mhasi, mchungaji mkuu wa jimbo letu la Tunduru Masasi, waheshimiwa washangwela wetu mpendwa sana Padre Lucas Achinamalindi, Padre Joseph Chinguile na Padre Switbert, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya watawa, wapendwa waamini, itifaki ikizingatiwa. Nami nimesimama hapa kwa niaba ya watawa wote katika jimbo la Tunduru Masasi, wake kwa waume, kueleza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ni adimu na adhimu, iliyojawa baraka na neema tele, kuwa pamoja kuona wema wa Mungu kupitia matendo makuu aliyowajalia hawa ndugu zetu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi kwa kuwaita hawa ndugu zetu kuwa watenda kazi katika shamba lake la mizabibu. Wameacha wazazi wao, familia zao, wamekuja kanisani kumtumikia Bwana. Ilionekana labda ni kama mzaha, lakini sasa ni miaka 25 imepita. Mababa, hongereni sana. Mshereheshaji wetu alisema kwamba mnawasha mishumaa hii kuashiria kwamba mmetoa maisha yenu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kristo. Na kweli ndivyo ilivyo. Waswahili wanasema ukiona nyani mzee jua amekwepa mishale mingi. Miaka 25 si haba. Tafsiri yake ni nini? Kwamba katika hii miaka 25 mmepitia mengi, mmeona mengi, mmefanya mengi na bado mnatarajia kufanya mengi. Hivyo basi, sisi ambao hatujafikia umri huu wa miaka 25, ninyi mmekuwa kama mishumaa kwetu ya kutupatia nuru, ya kutuangazia, ya kutusaidia kupata matumaini kusonga mbele. Na kwa namna pekee mwaka huu wa jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo, nanyi mkifanya miaka 25 ya ukasisi wenu, mnatutia nguvu, mnatutia faraja, mnatutia matumaini. Lakini hata kwa wale ambao tayari wametangulia kwamba wameshaisherehekea ya miaka 25, mnawasaidia kutambua kwamba kumbe hawakupotea. Njia walioipita wako wanaowafuata ambao kwao wanaona fahari kuifuata. Nadhani hata kwao pia imekuwa tumaini jipya, nguvu mpya, nuru mpya na mwanga mpya wa kusonga mbele katika maisha yao. Nirudie tena, asanteni sana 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 kwa kazi zote ambazo mmefanya mpaka sasa. Wapo ambao mmepita katika seminari, mmetutayarishia vijana watenda kazi katika shamba la Bwana, mmetumikia katika maparokia, mmetumikia katika ngazi za jimbo, ofisi mbalimbali, na hata leo hii tunapowaona wengine tupo katika nyumba hii ya ibada, kwamba ni kazi ya mikono yenu. Asanteni sana. Mwisho mwishoni, kwa niaba ya watawa wote wake kwa waume wanaofanya kazi katika jimbo la Tunduru Masasi, tunawashukuruni wa baba. Daima mmekuwa msaada kwetu, mmekuwa umoja na sehemu ya kazi zetu. Ushirikiano wenu na upendo wenu kwetu tunauthamini sana, na tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja nanyi ili mbegu hii ya matumaini aliyoipanda Mwenyezi Mungu, mbegu ya imani aliyoipanda Mwenyezi Mungu katika jimbo la Tunduru Masasi izidi kuzaa matunda, na sisi sote tufurahie wema wa Mungu, tuone matunda ya imani na jasho la kazi yetu, ili siku kwa siku idadi ya waamini, idadi ya wanaompenda na kumheshimu Mwenyezi Mungu, wanaoheshimu utu na thamani ya binadamu iongezeke. Watawa Tunduru Masasi, ninaomba siku kwa siku tuwaombee hawa baba, tusiache katika sala zetu, lakini tushikamane nao katika kutenda kazi ya Bwana. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kazi njema, lakini kwa namna pekee kwa upendo ambao wewe na Kwa namna ya kuwajali na kuwatunza ndugu zetu mpaka wamekuja hapa siku ya leo. Baba, kwa niaba ya watawa tunakushukuru na tunasema jubilei iendelee, mshumaa uendelee kuwaka. Bwana awabariki sana, kila jema katika maisha yenu. Tunasubiri miaka 50 ijayo. Asanteni sana.
Mtumishi wa Bwana anaweza kuwa ni Isaya mwenyewe kama somo lake linavyosema. Wengine wanasema huyu mtumishi wa Bwana anaweza kuwa kama ni taifa la Israeli. Wengine wanasema huyu mtumishi wa Bwana anaweza kuwa ni taifa jipya la Mungu ambalo ni sisi. Pia lakini kwa ukamilifu huyu mtumishi wa Bwana ni Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyechukua dhambi zetu, aliyechukua ubinadamu wetu ili atukomboe. Na katika somo hilo la kwanza, kama tumelisikia vizuri, Mwenyezi Mungu anajidhihirisha kwetu sisi kama ni Baba wa huruma, kama ni Mungu mwenye kusamehe, kama ni Baba wa upendo. Na hii ni kutokana na ile kauli aliyosema au kauli ambayo tumeisikia katika somo hili la kwanza kwamba mwanzi uliopinda hata udharau na utambi unaotoa moshi hata uzima. Ndugu zangu, vidokezo hivi vya mwanzi uliopinda na utambi unaotoa moshi hivi vinadokeza hali yetu ya kibinadamu, hali ya dhambi. Mwanadamu anayesakamwa na dhambi, anayesakamwa na makosa mbalimbali, anayesakamwa na madhaifu mbalimbali, ni kama mwanzi ambao umepinda, ni kama utambi unaotoa moshi. Hawa ndugu zetu, Baba Lucas, Baba Joseph, Baba Switbert, kwa miaka hii 25 kama binadamu wamekuwa pia viumbe dhaifu, wameanguka katika dhambi, wameanguka katika makosa mbalimbali ya kibinadamu, anguka katika makwazo mbalimbali. Wao pia wamekwaza wengine kwa miaka hiyo 25 na madhambi ya aina mbalimbali. Lakini katika madhambi hayo na makwazo hayo na madhaifu hayo, Mwenyezi Mungu hakuwaharibu. Mwenyezi Mungu hakuwazima. Ndio maana wapo mpaka leo, tuwashangilie. Kwao na sisi sote ni kwamba dhambi au madhaifu yetu hayapaswi kuwa na kauli ya mwisho katika maisha ya mwanadamu. Na wao walitambua hilo, ndio maana walipoanguka waliinuka kama mapadre, kama watumishi, kama makuhani, na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuomba baraka na neema ya Mwenyezi Mungu. Walitambua kwamba dhambi haipaswi kuwa na kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho ni mwito wa kumwongokea Mwenyezi Mungu na kujipanga katika maisha mapya. Sisi tunawaombea hawa mababa zetu, Mwenyezi Mungu awajalie uthubutu wa kuanza upya, Msijione sasa mmekuwa sasa wazee, hamwezi kufanya chochote. Na leo mmetokelezea, mnaonekana wapya kabisa, vijana. Nimewatazama Baba Joseph Chinguile na Baba Lucas Achinamalindi wanafanana na Sylvester ambaye ni padre mpya. Hongereni sana. Hata mimi nilipoingia sakristia nikamwona naibu wangu hapo Baba Joseph, nilimshangaa kidogo. Nikamwambia, wewe ndiwe? Akaniambia ni mimi baba. Mara akatokea na Lucas, akasema kwa kweli leo umetokelezea, hongereni sana. Kumbe Mwenyezi Mungu awajalie uthubutu wa kuanza upya. Songe mbele, muwe na moyo thabiti, mwachane na makando kando na mjiaminishe kwa Mungu ili yeye azidi kuwaimarisha na sisi sote azidi kutuimarisha. Neema yake Mwenyezi Mungu iwasindikize katika safari yenu ya ushuhuda wa maisha haya ambayo ninyi wenyewe mmeyapokea, mmeyachagua na mnayaishi. Katika Injili tunapata habari ya wale wakoma 10, watu waliotengwa kwa sababu ya hali yao, walioonekana ni wahovyo. Hata hivyo, wasilolitegemea likatokea, likafanyika, wakaponywa, na wakaponywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na mmoja Samaria akarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndivyo wanavyofanya mababa katika safari yao ya miaka 25. Walitambua wana mahangaiko yao, wamekuwa na mahangaiko yao, wanarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutambue na ninyi mababa mtambue kwamba shukrani ya kweli inatoka kwa yule ambaye amejikuta amepata neema na baraka ya Mungu bila mastahili yake. Ninyi si mastahili yenu, ni baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Mmetambua hayo, ndio maana mmekuja kumshukuru yeye, kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaponya, aliyewajalia baraka na neema hizo. Mkumbuke pia na sote tukumbuke kwamba hatuna mastahili ya upendo, ya baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Tunapewa tu kwa upendo wake. Hatustahili, tunapewa tu. Maana Mtume Paulo anakuambia ni nini wewe unacho ambacho kupewa na Mwenyezi Mungu, ambacho unajivunia? Ni nini unacho unachojivunia? Vyote tunapewa bila mastahili yetu. Mmetambua hilo na sisi tunatambua hilo. Ndio maana tumekuja kushiriki pamoja naye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema hizo. Tutambue na mtambue pia, imani inaokoa pale tunapotambua kwa shukrani chanzo cha uponyaji na chanzo cha baraka ambaye ni Mungu mwenyewe. Na ninyi mmetambua hayo kwamba Mungu ni chanzo cha baraka, uponyaji na neema zote. Ndio maana amekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na sisi tunaungana pamoja naye. Ndugu zangu mababa, nawasihi endeleeni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hatua ya maisha yenu. Endeleeni kumhubiri Kristo kwa maneno na kwa matendo yenu. Kumbukeni hamjafika. Ndio maana Ya mwisho akamwambia, inuka, inuka uendelee. Na ninyi mababa hamjafika, inukeni, simama, muwe wakakamavu na msonge mbele katika utumishi wenu. Endeleeni kujifunza na kujiwekea malengo mapya. Mseme mimi sasa nimesoma kila kitu na miaka 25 hii najua kila kitu. Baba Lucas na mimi na PhD najua kila kitu. Na miaka 25 nimepata uzoefu wa kutosha. Unaniambia nini? Simama, inuka, endelea kujifunza na kujiwekea malengo mapya katika safari yako ya utumishi. Ninawasihi muwe mashuhuda wa imani, maisha ya kujitoa kabisa, msisukumwe na tamaa mbalimbali, hasa tamaa ya fedha na tamaa ya mali katika utumishi wenu. Mfanye utumishi wenu kama mapadre. Kulikuwa na askofu mmoja, sidhani kama ni mimi, alienda huko kwa wenzetu huko. Kufika kulikuwa na bibi mmoja anafanya birthday yake. Basi yeye akamuomba yule paroko ambako pale yule askofu amefikia, naomba siku fulani kwenye birthday yangu, naomba askofu aje. Paroko akamwambia yule askofu, bwana, kuna bibi anatimiza miaka 90 ya kuzaliwa, anataka kwenye hiyo birthday yake wewe uwepo, wewe uende. Askofu akasema, miaka 90, kwanza bibi mwenyewe simjui, na ukiangalia hapa ratiba yangu tarehe hiyo anayotaja imejaa, ndio mimi kwangu itakuwa shida kuhudhuria, inawezekana sitahudhuria kwa kweli, ratiba imejaa. Paroko akamwambia yule bibi, lakini cha ajabu yule bibi akazidi kuendelea kupiga simu kwa paroko kumkumbusha, mwambie baba askofu tarehe hii, mwambie baba askofu tarehe hii. Siku moja kabla, yule bibi akampigia yule askofu moja kwa moja, baba askofu, kesho birthday yangu, naomba uwepo. Askofu akamwambia, lakini bibi, nilishakwambia toka mapema kabisa, mimi ratiba yangu imejaa na siku hiyo nina appointment muda huo huo. Bibi akasema, mimi naomba sana wewe uwepo. Askofu akasema, lakini si kuna mapadre, mapadre watakuwepo na watu wengine. Bibi yule akasema, baba askofu, mimi napenda uwepo wewe, kwa sababu zawadi zote zitakazotolewa siku hiyo ni kwa ajili yako na jimbo lako. Askofu akasema, itakuwa saa ngapi vile kesho? Mambo ya mishiko haya. Mama baba aliposema hivi, thamani ya yule bibi ikapanda, heshima ya yule bibi ikapanda. Ndugu zangu, ndivyo inavyokuwa. Ninyi mapadre mnaofanya shukurani ya miaka 25, sisi mapadre wote, hata mimi na ndugu zangu waumini, huyu askofu Ninyi ambao mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii 25, anaweza kutokea sana katika utumishi wetu, katika utume wetu. Tunaweza kwenda tu kwa yule ambaye tunajua pale tutapata mambo mazuri. Lakini hapa utumishi wetu hautakiwi hivi. Takiwa kumtumikia kila mmoja kadiri ya alivyo, kadiri ya nafasi yake. Hata ninyi ndugu zangu waamini, msimpe heshima padre kwa kutazama vitu. Ah, padre wetu huyu bwana safi, ana bonge la gari. Heshima ya padre inatokana na gari. Padre wetu huyu bwana bomba, katujengea bonge la jumba, bonge si la nini. Unatazama vitu. Angalia huyu hajafanya chochote, hajafanya chochote. Tumekaa miaka 3, 4, 5, 6, hajafanya chochote. Hajawabatizia watoto wenu, hajafungisha ndoa, hajazika, hajafundisha katekesi. Tusitazame vitu, tazame utumishi wa mtu. Na hicho ndicho tunachowaombea. Thamani yenu ndugu zangu mapadre, na katika utumishi wenu mnaotenda bila kujibakiza. Ninyi kwa miaka 25 tunawaombea sana sana, mwanze upya kabisa. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi katika safari yenu ya utumishi. Na ninyi ndugu zangu, tuwaombee sana hawa ndugu zetu, na tuwaombee mapadre wetu wote, wawe baraka kwetu sisi katika utumishi wao, wawe mwongozo mzuri kwetu sisi katika utumishi wao, nasi tusichoke kuwaombea ili Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, azidi kuwatia nguvu, na wasichoke, wasikate tamaa, wasimame imara na wawe na furaha daima katika utumishi wao. Tumsifu Yesu Kristo.